Mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba mwanaume mwenye umri wa miaka 70 eneo la Marigat, Baringo Kusini, anadaiwa kumlazimisha msichana wa miaka 14 kunywa chang'aa na kisha kumbaka na baadaye kumtupa ndani ya mto ambapo wapita njia walimpata na kumwokoa. Mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz anaarifu.
Inadaiwa kuwa mwanamume huyo alimdanganya msichana huyo ambaye alikuwa akirejea nyumbani kutoka shuleni kwa kumuuliza iwapo atamsaidia kufanya usafi nyumbani kwake, ndipo alitekeleza uovu huo.
Akakuja kwa hiyo mzee akaniambia nifagilie nyumba, nikafagilie. Niambia unioshe, nikaoshe. Kisha kumaliza akaniambia kunywa kikombe mbili pombe, usipokunywa nakuchapa. Kumaliza akanipandisha kitanda, akanifanyia mambo.
Kulingana na majirani ambao waliripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Marigat anamozuiliwa mwanamume huyo, sio mara ya kwanza kwa mshukiwa kuwahadaa wasichana na kisha kuwabaka. Caroline Lesaya ambaye ni mwanaharakati wa kuangazia vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia amesema visa vya ubakaji wa watoto vimeongezeka sana Baringo Kusini.
Nikaamua kuingilia kati ya hii maneno ndio huyu mtoto apate haki yake, kwa sababu hiyo ni dhuluma yenye tumeona imeenea sana kwa hii Baringo South.
Watu wakubwa, watu wazima, tuchunge watoto, tuwache tabia mbaya na tuchunge watoto.
Msichana huyo alipelekwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Marigat kwa uchunguzi na matibabu baada ya kujaza fomu ya P3. Juhudi zetu za kutaka kupata taarifa ya kamanda wa polisi wa Marigat hazikufua dafu. Nuru Abdulaziz, NTV.